Hiyo nayo kwa hiyo inawezekana pia tarehe 15 hiyo asiingizwe kwenye system pia, kwa maana atakutumika kwenye mechi za ligi.
Na siku hizi si masuala ya makubaliano, shangaa wakaingiza kihela kidogo watu wakafungulia.
Lakini kwa sasa lakini exactly kwa usajili wa Mwenda kwenda Young Africa mimi nimeuelewa.
Sawa.
Ni kama Young Africa wamemsajili Mwenda ni kama mchezaji wa tahadhari. Wameangalia situation ya 3 months hapo nyuma kwenye nafasi anayocheza Mwenda, tunamwongelea ya Kouassi Attohoula alivyopata majeraha, tunaona ni namna gani ambavyo walikuwa wana struggle kwenye fullback ya kulia. Lakini Mwenda anaenda pale kama mchezaji wa tahadhari, tunamuona Yao Kouassi katoka kwenye majeruhi, bado hajarudi kwenye ile hali yake ambayo kila mtu alikuwa anajua huyu anayecheza ni Yao Kouassi. Lakini muda huo huo wakati Mwenda anatoka Alliance, Alliance alikuwa anacheza namba yake ya asili fullback wa kulia, ameenda KMC, kocha alimuuliza ni nafasi gani nitakupa utaweza kuperform, akasema mimi hapa hapa naweza kucheza. Lakini akamwambia naomba mimi nikupe kibarua cha kucheza fullback wa kushoto, na tukamuona alicheza, lakini anakuwa mzuri zaidi akicheza kulia. Kama Young Africa watamtumia kwenye fullback ya kushoto, tunaona kwa sasa hivi fullback ya kushoto ambaye ilikuwa ni main target alikuwa ni Boka, lakini Boka ndo huyu ana majeraha. Namba nyingine ambaye anaweza kucheza pale
Na sio tu ana majeraha, na majeraha ya mara kwa mara.
ya mara kwa mara ambaye anaweza kucheza ni Kibabage, lakini Kibabage ndo kelele zimezidi kuwa nyingi kwa aina ya uchezaji anaocheza naye. Mpira wake wa mwisho siku zote umekuwa hauna faida kwa timu, lakini tunamuona Israel Mwenda kama ataaminiwa kwenda kucheza upande wa kushoto, though sio upande mzuri kwake. Mimi binafsi namuona Israel Mwenda akienda kuanza kikosi cha kwanza cha Young Africa kupitia fullback ya kushoto. Tunajua vitu vingi alivyokuwa navyo yeye kwenye kupiga mipira iliyokufa. Mpira wake wa mwisho waga siku zote mimi kwangu nasema ni sahihi. Spidi yake ya kupandisha timu, sina doubt na uchezaji wa Israel Mwenda. Kama kocha Sead Ramovic ataamua kuamini uwezo wa Israel Mwenda na ataamua kumstick kwenye upande wa kushoto, namuona kabisa akienda kuanza kwenye kikosi cha Yanga na yeye akisajiliwa kama mchezaji tahadhari.
Nimeona makocha
TV3. TV3. Game on.